Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Katika mtu ambaye amefeli kimaisha na katika kimpira, Fei Toto. Angalia alivyopishana. Pishana, sisi tunachukua kombe la Golden Leaf, kaenda kule kwa wauza juisi yake wafunga madishi wale. Watoto kina Nkana wanavaa medali za kafu. Yeye tumemwona anakamata spana anaenda kufunga madishi ya Azam. Unaona jinsi gani kwamba kapishana na medali za kafu Fei Toto.
Nyewe mmechukua nini? Kombe.
Kombe la Golden Leaf.
Lipi hilo?
Lile ambalo tunaona tulifanya parade mpaka Putin akatupongeza kusema hivi hii ni Washington DC ama ni maneno Tanzania. Kwa unaona jinsi gani parade tunaolifanya sisi watu wanaweza kusema Tanzania imegeuka kuwa Washington.
Hili kombe la ligi kuu.
La ligi kuu.
Salishai kuwa nalo pia naye pia.
Feito msimu huu kapishana nayo.
Msimu uliomalizika unbeaten tena.
Mle tunazungumzia huu hapa.
Historia.
Wajuzi nimekwambia hivi katika watu waliofeli kimaisha. Sasa muulize tangia azaliwe lini ashawahi kuvaa medali za kafu? Hakuna. Lakini angalia kina Nkane juzi wamevaa medali za kafu. Hata Mama Samia mwenyewe anakuambia timu Tanzania ipo moja tu.
Hem, tutete hapo. Unaweza ukavaa medali za kafu lakini pia usiwe tajiri, usiwe na hela.
Unapozungumzia medali za kafu tofautisha na mkufu. Medali ya kafu moja ile inazungumziwa kwenye material ya pesa. Angalia ligi kuu ya Tanzania ukibeba sasa na medali moja, yani ukibeba ligi kuu sasa na medali za kafu zile moja tu. Kwa unapozungumzia medali ya kafu, elewa kwamba unazungumzia kitu kikubwa. Ile inaitwa Golden Tenif. Yani Golden Tenif ni madhahabu matupu mle. Kwa unaona jinsi gani kwamba hata Mama Samia mwenyewe anakuambia mpaka sasa hivi anajivunia kuwa na klabu bora barani Afrika ambao ni Yanga. Kwa sababu anakuambia Mama Samia yeye mwenyewe kwanza alikuwa hana ndoto ya kuja kuvaa medali za kafu. Lakini Yanga ilivyorudi kule imemvalisha nini? Medali za kafu. Kwa hiyo Fei Toto kapishana na nini? Nimekwambia Azamu wale hata msimu wakati wanapanda ligi ile kombe tulimgea kama karibisha mgeni. Lakini baada ya hapo mpaka anakwenda kushuka daraja yule, na sidhani kama atashuka, lakini kwa jinsi anavyoupiga ule mpira, jinsi anavyojitahidi kusajili na hivyo alivyokuwa amekuwa mwana mapinduzi katika swala la mpira miguu, kuonyesha mama sidhani kama, lakini kuchukua kombe hili la Tanzania, labda Tanzania hii turudi kwenye zama za zamani, jeshi livae kaptula.
Umeona, lakini kamshusha mnyama tayari kwa nafasi ya pili.
Yeah, mnyama ndio maana nimekwambia wale ni shamba la Bwana mbuzi Bwana hili. Pale penyewe washaanza kuorganize sasa hivi. Mzee, unaona naadhirika sasa hivi. Naomba kwenye mechi ambayo tutakutana na wewe, naomba nishinde mechi hiyo ili nimkaribie mtani. Kwanza yule sasa hivi sio mtani wangu, mtoto wa Mudi. Yule kama mpita njia wengine, kama wapita njia wengine tu. Ndio maana nimekwambia ligi klabu bingwa zinaanza kesho kutwa. Tutaona sasa nani atasonga mbele, nani ataendelea kupanda ndege na nani ataendelea kupanda vimbinyiko. Juzi tumekula supu. Klabu ambayo ya kwanza kula supu duniani ni Yanga. Na tarehe 17, nakumbusha wanachama na wa Yanga na mashabiki wa Yanga, tarehe 17 kuna shughuli nyingine tunakwenda kuifanya. Ng'ombe 10 tena zinachinjwa pale kwenye uzinduzi wa jezi. Sasa watoto wa Mudi wa klabu bingwa tunakwenda kutoa tena, tunaonaga sisi tunatoaga jezi ambazo zinaga mbambamba Golden Leaf.
Hiyo zinazojeza klabu bingwa.
Tarehe 17 tunaenda kutoa vyombo vingine Golden Leaf tena. Kwa hiyo tuombee watoto wa Mudi hata hiyo tarehe 17 waambieni waje wale nyama tena. Hawatubuguziwa. Kwa kuna si wanaona maharage yanapikwa kila siku, waambieni waje wale. Tukizindua jezi tarehe 17, tarehe 25 mwenye mfuko kama utakuwa umenona ataisindikiza timu mpaka Algeria. Ila kama mfuko utakuwa umekaba tutaisubiri Yanga itakaporudi tunaipokea airport. Baada ya hapo tunafanya parade kuelekea mechi ya tarehe 2. Tunamkaribisha ule mfupa uliomshinda mtoto wa Mudi. Tunakuja kumuonyesha soka la Tanzania linapigwaje pigwaje. Tunakuja kumuonyesha pointi tatu zinapigwa. Nimekwambia Mwarabu yule nikimtazama, nimekwambia ana pointi zangu 6. Algeria nikimtazama ana pointi zangu 6. Yule mwingine naye nikimtazama ana pointi zangu 6. Kundi hili mimi nimekwambia naomona pointi zote, nakwambia mimi nakwenda kufuzu robo finali mimi. Nataka nimuonyeshe Simbilisi kwamba tunataka tujitenge. Mafuta yako wapi, maji yako wapi? Rais mpaka sasa hivi mafuta na maji vimeshajitenga. Yaani wataka sasa mpaka sasa hivi mafuta na maji vishajitenga. Na kama matatizo wakiona matatizo yamewazidi, wahamie kwetu sisi. Nafasi bado zipo watoto wa Mudi. Tunawakaribisha. Wazungu wanakuambia welcome to Dar es Salaam Young Africans, njoo ule kwenye timu ya mabingwa, timu ya kuvaa medali za kafu. Wao tunakwambia muse kukaye ye kunosile. Waswahili tunasema njooni huku nyumbani kumependeza. Kwa watoto wa Mudi mateso akiwazidi waambieni waje huku. We la tunazopata sisi tunafikiri wa hataki la hizo, wasioni la hizo.
Vipi tuwazime kidogo Faisal waendelee kwenye michuano ya kimataifa watoto wa Mudi.
Watoto wa Mudi Sio Faisali, hata kwetu sisi wakija tunawapa Aziz Ki, hata wakija kwetu tunawapa Pacome, hata wakija kwetu tunawapa Nkane. Yaani huku kuna kipindi ambacho sisi hatuchezi. Wakiona hali imewakaba, waambieni waje kwetu tuwazime wachezaji. Sisi hatunaga hiana, sisi hatunaga lombaya she. Tunataka tutangaze mpira wetu wa Tanzania tupate mafanikio makubwa. Sasa tunapataje mafanikio makubwa tukiwa na wachezaji wazee? Kwa hiyo yeye akiona kule kwao wala kina John Bocco si lolote si chochote, waje kwetu tuwazime kina Aziz Ki, waje huku tuwazime mdogo wangu kutoka Iringa yule. Unamjua mdogo wangu striker hatari ambao mpaka sasa hivi hata kwenye timu ya taifa linaitwa Mzize, Clement Mzize. Iringa tuna vipaji kaka. Tunaona striker hatari lile angala linavyobijuka namna hii. Unaona alichofanya Kosi kule. Alikuwa king'ang'anizi Kosi kama kupe. Mzize alivyoingia akamwambia mimi ndio Muhehe kutoka Iringa. Mimi nilimkimbiza Mjerumani na mikuki na migoa. Wewe nini wewe Kosti wewe? Kwa mlamba moja pale, alafu yetu kamsikilizia Hamisi kasona kijola. Sasa hivi mimi napaa, sasa hivi niko juu kule napigwa na upepo, naomba makoti baridi mimi jamani. Naangalia vitoto vidogo vina kumbi kumbi vinapepea chini huko. Kwa hiyo unaona jinsi gani utofauti ya watoto wa Mudi na sisi. Kwanza hii inaitwa Dar es Salaam Yanga Africans, mabingwa ya kihistoria. Wala wanaitwa Simba Sport Club aka watoto wa Mudi, aka wauza juisi. Waje walinganishe na sisi. Hii ndiyo Yanga. Daima mbele nyuma mwiko. Niwaambie mashabiki wa Yanga, mechi za kimataifa za Benjamin Mkapa, twende tukaujaze ule uwanja, tuonyeshe kabisa kwamba barani Afrika au Tanzania hii kuna timu moja tu ambayo ni Yanga. Na hakika tarehe 2 twende tukawaonyeshe soka. Na hiyo yenyewe mtakuwepo pale Benjamin Mkapa. Soka itakayokuwa inapigwa pale ni pira winome, baba mkanye mwanao. Hata Mwarabu mwenyewe mpaka sasa hivi kule aliko anaweweseka. Hii ndiyo Yanga, pira winome, pira Argentina, pira Gamondi.
Tumeishuhudia Yanga ikiwa na vibe kubwa kweli kweli inapofika katika michuano hii ya kimataifa. Msimu huu dhidi ya Al Ahly ambako alishindwa mnyama, nyinyi mtaenda kuidhihirishia umati ya kwamba nyinyi ni next level kwa upande mzima wa Afrika.
Na hizi salamu za tarehe 5 hata huyo Mwarabu mwenyewe zitakuwa zimemfikia. Hakuna kitu ambacho kina kificho mpaka sasa hivi. Na hisi hata engineer alipokwenda South Africa, na hisi wamejua, wameona kabisa engineer huyu kuna kitu amekuja kukitazama. Kwa hiyo tunataka tuuzilishie kufika hiyo tarehe 2. Tunataka tuonyeshe ulimwengu kwamba sisi katika Tanzania hii au katika bara la Afrika hili timu ambayo mpaka sasa hivi ni bora ni Yanga. Sasa unakuwaje uwe bora? Lazima umpige ambaye anajifanya yeye ni kingunge. Asiyemjua Mwarabu nani? Hakuna mtu asiyemjua Mwarabu. Kwa hiyo tunataka hiyo tarehe 2 tuwaonyeshe kabisa kwamba timu bora barani Afrika na Tanzania hii ni Yanga, na tutaupiga mwingi kweli kweli. Na nawaomba mashabiki wa Yanga kuanzia hiyo tarehe 30 wanunue tiketi kwa wingi. Twende tukahamasishe timu yetu ipate ushindi dhidi ya Mwarabu. Mwarabu hakika akitimba tu hapa Benjamin Mkapa lazima alambwe tano. Tano, yani zile tano zilizopigwa Simbilisi yake mtoto wa Mudi, tunataka tumpelekee huyu Mwarabu. Tunataka safari hii sisi hatutaki ligi kuu. Hii ligi kuu kama tunakwenda kuwasindikiza tu watoto wa Mudi. Sisi malengo ya mwaka huu ni kwenda kuchukua kombe la klabu bingwa. Tumeonja yale makombe ya Golden Denifu ambayo ni medali zile. Sasa kama tumeonja zile medali, wewe kama medali zile ni za bei ya juu, je, ukibeba klabu bingwa inakuwaje? Kwani unafikiri Waarabu wanafanyaje? Waarabu unafikiri kwa nini wananyanyuka sana kiuchumi katika soka la mpira? Kwa sababu gani? Kwa sababu wale malengo yao sio ligi ya ndani. Malengo yao ni kuchukua klabu bingwa. Ile michuano ina pesa ndefu. Sasa tunachaje michuano yenye pesa ndefu? Na sisi hata injinia mwenyewe alisema kwamba tunataka tuitoe timu yetu hapa ilipo na tufike mbali. Mbali wapi? Kwenye ligi kuu. Tunataka tuchukue klabu bingwa. Na ndio maana hata kwenye kombe la Azam Federation tukafika finali tukatolewa kwa kanuni. Sasa msimu huu unajua sheria zimebadilika. Huwezi ukatoka klabu bingwa unaondokea kombe la shirikisho. Kwa hiyo ukitolewa klabu bingwa biashara imeshaisha. Kwa hiyo tumejiandaa kwa kila ndani na nje, tumejiandaa. Na hisi viongozi mpaka sasa hivi wanajua kabisa nini wanataka kufanya, hata mashabiki wenyewe wanajua kabisa mashabiki wanataka nini, hata wachezaji wanajua mashabiki wanataka nini. Kwa hiyo tunataka tukaonyeshe umma na Tanzania na bara la Afrika lote kwamba klabu bora barani Afrika ni Yanga. Tumeanza na mnyama, tumemdunda 5, anakuja Mwarabu tunamdunda naye 5, tunakwenda kwake naye tunamdufua. Kwa hiyo hii ndiyo Yanga, pila winome, pila Argentina, pila kutoka Gamondi. Unaweza nikasema kocha yule wa watoto wa Mudi siku ile aliingia kwenye mtumbwi wa Vibwengo, aka aliingia kwenye mfumo wa Gamondi. Hii ndiyo Yanga.
Bwana, shukrani sana.
Bwana noma, hamna noma.
Sondoka.